Na ndio maana mimi nasikitika na nitarudia kusikitika na nitaongea tena na tena. Kuna watu najua mtanielewa kwa sababu mko kwenye vyama na mimi siko kwenye vyama, naongea reality. Nasikitika sana endapo muda wa rais wa nchi hii ukifika kuondoka, sijajua kama ameandaa rais wa kututawala. Nikisema hivyo mnielewi. Mimi sitaki rais akuja kubana pua. Rais akuja kutubania pua rais. Talk like a man. Alafu ndio wewe tunampenda rais, anaongea swaga, swaga. Utakula swaga. Na hivi ndio vinawadanganya wadada. Dada anaenda kuolewa na mkaka wa swaga. Swaga itapeleka watoto wako shule. Acha utaira wewe. Never kutafuta mwanaume simple simple. Lazima awe mwanaume. Mwanaume. Unaenda kuolewa mwanaume analia kila siku. Ananipenda dada analia. Taira. Lijinga. Mfyakuzi namba 4. Unalialia nini? Sijawaambia mpige vigelegele, kama mnapiga piga kweli. Pia sema imepaswa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa. Unamilikiwaje na mtu anayelia? Nataka mwanaume nikiongea asikilize, kasikilize Radio Tanzania. Mwanaume hajielewi, na ndio maana mnaweza kuharisha. Ungeangalia kama mamlaka kwanza. Kwanza mwanaume mwenye mamlaka yoyote hapendi kubebwa. Haimbigi wimbo ni bebe hiyo. Unambeba. Mwanaume mwenye mamlaka anaonaga aibu. Anataka aonekane yeye. Gari imeingia amenunua yeye. Mnapoanza kufeli ni pale pa kutamani vitu alivyonazo bila kujua wengine wamepewa urithi. Tamani kwanza mamlaka yake. Mwanaume yote mwenye mamlaka, anything can happen at any time. Kwa sababu mamlaka ina tabia zifuatazo. Mamlaka ina tabia kutaka kuonekana. Mamlaka ina tabia kutaka kusifiwa. Kwa lazima itajibidisha kufanya kitu cha kusifiwa na kuonekana. Tafuta mwanamke mnyonge, mwanaume mnyonge mnyonge. So tuna rais ambaye ni ana mamlaka. Unajua mtu mwenye mamlaka ni raha, hata kama amekosea habadilishi msimamo. Unakuwa na mwanaume leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Let me tell you, nataka mwanze, especially nyewe wadada ambao hamjaolewa. Tafuteni mwanaume ambaye ukiangalia sasa, yeah, kwa kweli na mwanaume. Hivi wewe ukiona mwanaume hujisifi? Mwanaume anaongea utafikiri anaimba taarabu. Chakuna wadada wanatamani mwanaume anakuja anamwambia nakupenda wewe. Hata ungenitoa kwa mguu Gongo la Mboto hadi Kawe. Maisha yangu ni wewe. Moyo wangu unapita pita kama mwewe. Anasema, yeah, this is a man. No! Mganga njaa. Na kizazi kinani amekiharibu kinataka hivyo. A simple man. Mwanaume laini, mwanaume wa tamthilia. Mwanaume hawezi kukaa hapa akapanga mipango ya maisha kiasi kwa anakuja amebeba maua. Na nimeona mmeanza kuniharibia wanaume humu kanisani, wanaume wana leso tatu tatu za nini? Mwanaume vitambaa vitatu vya jasho vya nini? Tunakaa hapo naona kama mwanaume anafanya hivi. Humu kanisani, emani. Nani kamharibu mke wake? Huyu maisha magumu yakija atabeba zege huyu. Na ndio maana akifukuzwa kazi familia imeishia pale. Lege lege, mwanaume anasugua kucha. Ndio mmeo na ulimtengeneza wewe hivyo. Baadaye kumwombea yeye kwenye mamlaka unamnunulia leso tatu. Handkerchief. Hii anaweka huku, hii nyingine anaweka huku, hii huku. Nyingine unaona unamfuta. Na mafuta mengi mazuri mazuri, mafuta mafulani ya kumbadilisha ngozi. Mpaka ananikumbusha jamaa mmoja anaitwa Hazara Kiseawa. Motema Molingo na ye. Nataka uwe na dalili ya kufanyaje? 10. Utamilikiwa na huyu. So a woman must pray. Na nataka uombe hili. Shida mnaposema eti wengine wanawaza nikimwombea mamlaka anakuja kunipiga. Sio hivyo. Mamlaka ni eneo la decision. Mamlaka ni eneo la msimamo. Hadi majirani wanajua usiende kwenye familia fulani. Sio usiende. Eti mwanaume yupo, familia watu wanatoka mtaani wanakuja kukusuta pale kwenye nyumba. Mimi nikukute. Wageni najua hamtarudi, lakini hii ndo Ukienda huko wape salamu. Nataka ubaki kuwa nani? Mwanamke. Baki kuwa mwanamke. Na wanaume na wenyewe nawafundisha jinsi ya kuwa wanaume. Na ukifundisha usio kafikiri unapokutana na wanaume nawaambia wanaume mwangangari, wala siwafundishi hilo. Sababu nikiwaambia hivyo mtakufa. Na wafundisha kuna vitu vyao na wenyewe wamesahau. Mwanaume hata kama una kazi, hata kama una nini? Usionyeshe una kazi. Sasa wewe unakuta mwanaume na mwanamke anamng'ang'ania mwanaume akae hapo. Akae hapo. Mwanaume. Mwanaume akaage hapo. Anakaa mara moja moja kwenye siku za mahaba. Mara moja moja mwanaume akaa, mwanamke ni mwanaume ni mchanganyiko, akae hapo. Kaa hapo mwanangu, kaa hapo. Na ndio unamtaka mwanaume huyu. Alafu watoto wa kike wanakuwa wanamuona anakaa hapo. Kwa hiyo wanatamani na wenyewe wapate wanaume wanaolewa wanakaa hapo. Mama yangu nilikuwa namuona na baba, na wewe nataka wewe unakaa hapo. Mali zipo za urithi, tutakula. Mmenyamaza?